Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
My Lord, kuna watu wanakuona wa kawaida kwa sababu hawajui process inayofanyika mahali wasipoona. Ndio maana kuna watu ukisalimiana nao hata wakikudharau, ikiwa una uhakika nguvu ya sauti ya Mungu iko ndani yako, na kwenye semina hii, kwa sababu Mungu atairudisha hiyo sauti, hakikisha hata wakikudharau tabasamu tu, kwa sababu Mungu anachofanya kwako wao hawakioni. Aya. Mianzo mipya inaanza kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Yes, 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 yes. Jesus name. Jesus name. In Jesus name. Kuanzia
Umeinuliwa juu.
basi twende kwenye neno la Bwana. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante. Na huu ndio muda wako wa kulituma neno lako. Asante kwa kuwa uko tayari kutuhudumia Bwana. Asante kwa kuwa umeniwezesha na umemwezesha ndugu yangu na kila mtu aliyeko hapa kulisikia neno lako. Katika jina la Yesu. Amen. Andika kichwa cha somo: nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Kama kuna kitu ambacho mtu akikosa maisha yake yamevurugika, ya rohoni na ya mwilini, ni kitu kinaitwa direction, mwongozo. Ukisikia mtu anasema niko stranded, ukisikia mtu anasema sina mwelekeo, sijui cha kufanya, sijui nitende nini, moja ya kitu kinachokuwa kimepotea au kimevurugwa ndani yake ni mwongozo. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Yaani ndani ya kuongozwa na Mungu kuna mabadiliko huwa yanatakiwa kutokea. Ukiwa unaongozwa na Mungu alafu hakuna mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yako, kuna kitu hakiko sawa. Ndani ya mwongozo wa kimungu, wakati mtu anaongozwa na Mungu hatua kwa hatua, kuna mabadiliko. Narudia tena, huwa ni lazima, ni inevitable, ni kitu ambacho hakiwezi kuzuilika kabisa, lazima kitokee. Sasa ikiwa unaongozwa na Mungu alafu hakuna mabadiliko, kuna kitu hakiko sawa. Na kwa nini mabadiliko haya huwa yanahitajika? Kuongozwa na Mungu hakumaanishi kwamba wewe huwezi kukwama mahali. Haimaanishi hivyo. Na nitakusomea kwenye Biblia, wako walioongozwa na Mungu lakini walifika mahali wakastaka, hatua zao ziliishia pale. Sasa kazi ya mabadiliko ni kukusaidia kwamba wakati unaongozwa na Mungu kuna maeneo ambayo huwezi kutembea kama ulivyotembea kipindi fulani. Yanahitaji aina fulani ya badiliko litokee ndani yako ili uweze kutembea na kuwa salama kwenye hayo maeneo. Fungua Biblia yako. Kumbuka nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13.
Alafu na Matendo ya Mitume, andika Yohana 16 mstari wa 13 na Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na mimi ninaanza na kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ukinielewa mwanzoni, uko mbele hautapata shida. Amen, amen. Kwa sababu mwanzoni nataka nikujengee tu msingi wa kujua direction ya tunakokwenda kwenye semina hii na kile ambacho Mungu amekikusudia kwako binafsi, lakini na kwa watu wengine ambao baada ya Mungu kukusaidia utakuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine pia. Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Tuanze kwa kuangalia ili kanisa la Antiokia. Sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na wana wa manabii na walimu. Palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, usisahau hapo, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Fungua kile kitabu cha Yohana, Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa ninaomba unisikilize. Ukisoma kwa habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye ile sura niliyokusomea ya 13, Biblia inaanza kutuonyesha juu ya kanisa lililokuwako Antiokia, na inazungumza juu ya watumishi wa Mungu waliokuwako kule, kwamba lilikuwa na walimu na manabii, na wametajwa baadhi yao majina ya wale walimu na manabii kwenye lile kanisa. Alafu Biblia inatueleza juu ya kazi waliokuwa wakifanya, kwamba jukumu mojawapo walilokuwa wanafanya, walikuwa wakimfanyia Mungu ibada pamoja na kufunga. Alafu wakati wako na maisha hayo ya kumfanyia Mungu ibada pamoja na kufunga, siku moja Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema, neno akasema. Maana yake wakiwa kwenye hali ile ya kumfanyia Mungu ibada pamoja na kufunga, ghafla wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema. Ile sauti inasema nini? Inawaambia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Maana yake ile sauti inakuja ndani ya kanisa kutoa direction, kutoa mwongozo. Kanisa liko pale linafanya ibada pamoja na kufunga, lakini what next? Kitu gani kinafuata? Hakuna aliyekuwa anajua. Japokuwa walikuwa ni manabii na walimu, lakini hakuna aliyekuwa anafahamu, hakuna aliyekuwa anajua maisha ya Sauli na Barnaba yanatakiwa kuwaje, mpaka Roho Mtakatifu aliposema.
Maana yake mpaka sauti ya Roho Mtakatifu iliposikika. Kwa lugha nyingine ni ipi mwalimu nataka kutuambia? Sauti ya Roho Mtakatifu inaposikika ndani ya mtu, ndipo maisha aliyokusudiwa na Mungu yanaanza. No voice, no life. Sauti ya Mungu inapokuja kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mtumishi, kwenye maisha ya muombaji, kwenye maisha ya mwanadamu yoyote, anaposikia ile sauti, sauti ya Mungu inapomjilia, ndipo maisha yake halisi yanaanza. Kabla hawezi kuwa na maisha. Mwalimu, umetoa wapi? Angalia, Sauli na Barnaba hawakujua, lakini Roho Mtakatifu alijua. Kanisa walilokuwa wanaabudu hawakujua chochote, lakini Roho Mtakatifu alijua. Inawezekana wale wenzao wakina Manaen walikuwa wanawachukulia tu, hawa ni marafiki zetu, hawa ni ndugu zetu, lakini Roho Mtakatifu anakuja anawaambia sikilizeni. Tena hakwenda kwa Sauli na Barnaba, alikuja kwa kanisa zima, kwa sababu kama angeenda kwa Sauli na Barnaba wangeweza kuambia wale wenzao kwamba Roho Mtakatifu ametuambia, wangesema na sisi tunaye, na sisi tunaye. Wangeweza kuambia wenzao Roho Mtakatifu ananiambia, wangesema mbona kwetu hajasema? Akisema mimi ni nabii, naweza na mimi ni nabii, kwa sababu walikuwa ni manabii. Mmoja akisema mimi ni mwalimu, naweza na mimi ni mwalimu. Kama amekwambia wewe, mbona hajasema na mimi? Roho Mtakatifu ili kuondoa huo ubishi akaenda. Alafu angalia Roho Mtakatifu alivyo mstaarabu. Alipofika hawaambii tu na wachukua, anasema nyinyi ndio nataka mnikabidhi. Yaani kuna vitu usipompa Roho Mtakatifu havichukui. Ndio maana hata we mwenyewe usipompa mwili wako hawezi kuuchukua na kuutumia. Oh, mtu hajanielewa. Nasema hivi, huo mwili uliovaa Roho Mtakatifu anauhitaji zaidi, kwa sababu ili aweze kufanya kazi zake duniani lazima atumie mwili wako. Ndio maana mahali pengine kwenye Matendo ya Mitume Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa amempa mikono Mungu ili Mungu aweze kuitumia, aweze kuifanyia kazi. Maana yake kama asingemkabidhi. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja kwenye lile kanisa ni kama vile anawaambia hivi, mimi ndio niliyewasaidia muwe na uwezo wa kunifanyia ibada, lakini mimi ndiye niliyewasaidia muwe na uwezo wa kufunga. Sasa sikuwapa kwamba muishie hapa. Kuna jambo lingine msilolijua linaloendelea. Jambo gani Roho Mtakatifu? Paulo, Sauli na Barnaba, kuna kazi nimewaitia ambayo wao hawajui na nyinyi hamjui, ila mimi Roho Mtakatifu naijua. Kwa sababu hiyo nipeni, nipeni hawa. Anaposema nitengeeni, ni kama vile anasema wawekeni wakfu, maana yake nikabidhini, maana yake nipeni. Ni kama vile anawaambia msiponipa mimi siwezi kuwachukua, kwa sababu nyinyi mnawaona ni wa kwenu. Kwa hiyo lazima mnipe, nipeni, nipeni, nitengeeni. Msifurahie kipawa chao kinavyofanya kazi hapo mlipo, lakini nipeni mimi, maana yake nikabidhini mimi. Kuna mahali nataka kuwapeleka. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa 4 utagundua baada ya kuwawekea mikono, Biblia inasema wakapelekwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshamkabidhi, wamekabidhiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Mwalimu, na tunajifunza nini hapo? Mwongozo wa kimungu, mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kanisa halikujua what next, ila nguvu ya sauti ya Roho Mtakatifu ilikuja kuwaonyesha hamuishii hapa tu kuomba na kunena kwa lugha. Kuna kazi, kuna assignment ya hawa wawili wanatakiwa watoke hapa. Hapa wafai, nyinyi bakini hapa. Hawa wanatakiwa wakahubiri, wapeleke huko Injili, wakafanye hiki na hiki, wakafanye. Kwa nini? Roho Mtakatifu analeta mwongozo kwenye kanisa, anajaribu kuleta direction. Nisikilize mtu wa Mungu, kama Roho Mtakatifu asingesema, maana yake wangeendelea kukaa pale na wangefikiri ndio maisha yao.
Na wangefikiri ndivyo alivyo. Kuna maeneo, kuna mahali katika ulimwengu wa roho unaweza ukaketi ukafikiri, mimi ni wa hivi tu, mimi ni wa kawaida. Kumbe wewe sio wa kawaida, ni ile kwamba hujajua, hujapata mwongozo kwamba Roho Mtakatifu anataka uishije huku duniani. Saa sauti ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako, inakuja na new direction, inakuja na mwongozo mpya. Maisha yako hautaenda tena kwa mazoea wala kwa ukawaida, kwa sababu ile sauti ya Mungu inapokuja, hata kama ni mtumishi wa Mungu, ile sauti inapokujia, ile sauti inapokuja, inakuja na direction, inakuja na mwongozo wa namna ya kwenda. Sasa unisikilize, mwalimu, nataka kusema nini? Nataka nikuonyeshe nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko. Badiliko ni kitu gani? Badiliko ni kitu gani? Unisikilize. Badiliko unaweza ukawa na tafsiri nyingi, lakini sikiliza hii mojawapo. Badiliko ni kitu gani? Kwa sababu moja ya kitu ambacho hutakwepa kwenye maisha yako, ikiwa unataka umuone Mungu, ikiwa unataka uone hatua mpya kwenye maisha yako, unataka uone hatua mpya kiroho, unataka umuone Mungu akijifunua kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho hautakwepa ni badiliko. Badiliko huwezi kulikwepa, kwa sababu Mungu hawezi kuleta kitu kipya ndani ya mtu ni mpaka amembadilisha huyo mtu awe na uwezo wa kupokea hicho kitu kipya. Ndio maana kwenye Mathayo na kwenye Luka anasema hivi, divai mpya haiwezi kuwekwa kwenye kiliba cha zamani, kwa sababu kile kiliba kitapasuka na ile divai itafanya nini? Itamwagika. Kwa hiyo lazima divai mpya iingizwe kwenye kiliba kipya. Kwa kabla ya divai lazima kiliba kitengenezwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kasome kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Wakati wote Mungu alipotaka kufanya jambo jipya duniani, lazima aliwaandaa watu, na hao watu aliwabadilisha kwanza, ndipo lile jambo lake likaruhusiwa kupita. Kuna maeneo mnaweza mkasema tunataka uamsho kwenye kanisa letu, kwa mfano hapa KKKT Forest au mahali pengine, tunataka tumuone Mungu. Hakuna shida, maombi mnaoomba, majibu ya Mungu yanapokuja hataleta kwanza uamsho. Cha kwanza atakachofanya ni kuanza kubadilisha watu walioko humo ndani mmoja mmoja. Akishabadilika mmoja baada ya mwingine, alafu Mungu akalizishwa na yale mabadiliko ya ndani, akagundua hivi viliba sasa vinaweza kupokea divai mpya, ndipo anaachilia ile divai. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu akiachilia hiyo divai mtavunjika humu ndani, kanisa litapasuka, watu watavurugika, kwa sababu kuna vitu vitaanza kutokea havikuwahi kuzoeleka. Mkikaa kwenye maombi kuna nguvu inatembea, afu ghafla mnaanza kushikana uchawi. Hii nguvu sio ya kawaida. Mko kwenye kwaya na mnagundua nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnaomba, mnafunga, Mungu jifunue, tunataka nguvu isiyo ya kawaida. Sasa imekuja isiyo ya kawaida, mnaanza huyu atakuwa mchawi na huyu na huyu, haiwezekani. Yaani wao wakiingia tu kwaya nzima tunabadilika kama tuko mbinguni. Au watakuwa wamebeba nguvu nyingine. Mmesahau maombi mliokuwa mnafunga, Mungu tunataka nguvu isiyo ya kawaida. Kwa Mungu hawezi kufanya hivyo. Akitaka alete kitu chake lazima awaandae watu kwanza. Kasome Biblia yako. Ndio maana hata wakati wa Agano la Kale anapotaka kujenga hema, Biblia inasema wale aliokuwa amewaita, Biblia inasema akawatia akili za moyoni. Maana yake nini? Alikuwa anafanya mabadiliko, changes, wasiwe normal, wasiwe wa kawaida. Akawatia akili za moyoni, na Biblia inasema akawajaza roho ya hekima, na wengine akawajaza roho ya ujuzi, wakawa na uwezo wa kuvumbua kazi za uelevu. Ndipo akaruhusu hema lijengwe. Bila hivyo asingejengwa. Mungu hawezi kukuruhusu ufanye kitu kipya wakati uko na hali ya zamani, haiwezekani. Ndio maana nawaambiaga watu, ukitaka mwaka huu uwe mpya, sio namba. Mwaka ili uwe mpya, kuna badiliko linaloendana na majira, lazima litokee ndani yako, ndipo mwaka huo ni mpya kwako. Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Sasa unielewe, tunapozungumza badiliko ni kitu gani? Una tafsiri nyingi, lakini elewe kwa tafsiri hii kidogo. Badiliko ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Mgeuko, badiliko ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Kama hakuna hali mpya kwenye maisha yako, kwa tafsiri nyepesi ni kwamba badiliko halijatokea. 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 Ni mgeuko uliobeba hali mpya. Kwa mfano, mtu mmoja anasema, mwalimu, sasa hao akina Sauli na Barnaba, kwa nini Roho Mtakatifu asiwaambie tu kule mwanzoni kabisa kwamba Sauli na Barnaba mimi nimewaitia kwa kazi nyingine? Kwa nini asiseme? Alisubiri awaweke ndani ya kanisa la Antiokia. Wanapofanya ibada na kufunga, moja ya kitu alikuwa anafanya ni kuwabadilisha kwanza. Walipokuwa wanabadilika, ndipo ile sauti ikawa na uwezo wa kuwajia na wakatii. Kwa sababu bila badiliko, haijalishi Mungu ataongea na wewe, huwezi kutii wala hutaweza kuheshimu, na saa nyingine wala hutaelewa kama ni Mungu anaongea. Sasa sauti ya Mungu inachofanya inapokuja ndani yako, moja ya kitu inatengeneza ni badiliko. Badiliko. Hakuna mtu ambaye amekutana na sauti ya Mungu akabaki vile vile, hayupo. Fuatilia watu wote ambao nguvu ya sauti ya Mungu imekuwa na nguvu kubwa kwenye maisha yao, hawabaki vile vile. Sasa unisikilize. Unisikilize kitu ninachotaka nikwambie hapo. Wakati nakusomea kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 13, anazungumza juu ya huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, atawaongoza. Ukisoma tafsiri nyingine za Kiingereza, lile neno atawaongoza, tena tafsiri inayoaminiwa ya King James inasema hivi, lile neno atawaongoza, ukisoma haisemi atawalidi, anasema atawaguide. Kwa leading and guiding kuna vitu viwili tofauti. Kuongoza kwa kulead ni kama vile unatangulia mbele, wewe unaijua njia, lakini hiyo njia hujawahi kupita, ila unajua kwamba hii njia tukiifuata, tuamini tu, itatufikisha mahali pazuri, lakini wewe mwenyewe hujawahi pita. Lakini anapokuguide, mtu akisema na kuguide, ile njia anayokuongoza alishawahi kupita na akarudi, na anajua ina usumbufu gani. Kwa Roho Mtakatifu anaposema atatuongoza, manake atatufanyia kitu kinaitwa guiding. Ni kama wale tour guider. Tour guider anapokuongoza, tour guider tunasema wale waongoza watalii, si ndio? Wale sio tour leader, tour guider. Kwa nini wanaitwa tour guider? Kwa sababu ule mlima wanaokupandisha walishapanda mara kadhaa. Wanajua ile njia, wanajua adha ya mlima, wanajua ukifika wapi utachoka, wanajua ukifika wapi utatingwa. Kwa hiyo wanajua mpaka aina ya mavazi, mpaka aina ya viatu unavyotakiwa kuvaa, mpaka mizigo. Wanakuangalia hivyo, wanakuambia wewe usibebe mzigo huu, wewe usifanye. Wanafahamu ni wapi utatakiwa kupumzika. Kwa nini wanajua? Kwa sababu wao ile njia wanaokupitisha walishawahi kupita, wanaifahamu vizuri. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, unaposoma sasa Biblia, Roho Mtakatifu atatuongoza atutie katika kweli yote. Maana yake nini? Anakuguide. Kwa nini anakuongoza? Kwa sababu ile njia anayokupitisha yeye anaijua, yeye anaifahamu. Kwa hiyo lazima akuguide. Sasa anapokuongoza kwenye ile njia, anapokuguide, anapokutembeza kwenye ile njia, haubaki vile vile. Kitu kimojawapo anachokitumia katika kukuongoza ni sauti yake. Sauti yake. Jina la Yesu libarikiwe. Sauti yake. Sasa unisikilize. Mwalimu, kwa nini unazungumza sana juu ya nguvu ya sauti katika kukuletea mabadiliko? Kwa sababu sauti ya Mungu imebeba vitu saba vifuatavyo ndani yake. Sikuelezi leo, najaribu kukupa utangulizi tu uweze kuona, utajua mbele ya safari. Na hapa kwenye hivi vitu ndio utaona maombezi mengi na deliverance nyingi. Kwa nini hivi vitu sio halisi kwako wakati vimebebwa ndani ya sauti ya Mungu? Kama unaimisi sauti ya Mungu, maana yake unamisi hivi vitu.
Jambo la kwanza, unisikilize. Kwa nini nazungumza nguvu ya sauti ya Mungu? Jambo la kwanza, sauti ya Mungu, vitu vilivyobebwa ndani ya sauti ya Mungu. Sikilize kwa makini, naomba unisikilize. Jambo la kwanza lililobebwa ndani ya sauti ya Mungu ni utambulisho. Utambulisho. Unaona kama mchungaji alivyokuwa anasimama hapa na kutambulisha wageni na nini. Sauti ya Mungu imebeba utambulisho. Utambulisho wenye pande mbili. Sauti ya Mungu imebeba utambulisho wa mwenye sauti, alafu imebeba utambulisho ya sauti inayoongea naye. Yaani kama ikikujia wewe, ile sauti imebeba utambulisho wa anayetoa hiyo sauti, alafu imebeba utambulisho wa wewe, kwa nini inaongea na wewe. Ndio maana ukiachana tu na sauti ya Mungu, hata hizi sauti nyingine, wale wanaofanya maombezi wanajua kuna aina ya roho zinaenda kwa mtu alafu zinasema huyu ni wa kwetu. Maana yake zinamtambua. Unasikia ile sauti ya kipepo ikisema wewe ni mali yetu, alafu unauliza mali yenu kivipi? Zinaanza kukuelezea zinavyokujua, zinaelezea mahusiano mlio nayo na yaliyojengwa wengine hata kabla hujazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ile sauti imebeba utambulisho wa inakotoka, lakini imebeba pia utambulisho wa anayeambiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikilize, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema ndipo neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Unaona tu hilo neno, yani angeshia tu hapo tayari Yeremia anashtuka. Kuna mtu anayenijua kuliko wazazi wangu, ni nani? Tayari ile sauti tu inajitambulisha. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Kabla sijakujua katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka katika tumbo nalifanya nini? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka katika tumbo nalifanya nini? Nalikutakasa. Alafu asema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Cha kwanza ile sauti inayosema nalikujua kabla sijakuumba. Ni nani ajuae vitu vyote kabla ya kuwako? Ni mmoja tu, anaitwa Mungu. Tayari ile sauti inaonyesha imetoka kwa mwenye nguvu kuliko hata wazazi waliokuzaa. Alafu ile sauti inaonyesha kitu cha pili, wewe ninayeongea na wewe ni mtu fulani. Inamwambia Yeremia, na wale wanaosoma Biblia watagundua kabisa kwamba Yeremia alianza unabii wake wakati anaitwa, wakati Yosia yuko kwenye ufalme mwaka wa 13. Mnafahamu hivyo? Akiwa ni mfalme mwaka wa ngapi? Wa 13. Lakini ukisoma historia ya Yeremia, wamezaliwa mwaka mmoja na Yosia, na Yosia alianza kutawala akiwa na miaka 8. Ndio maana wanathiolojia wanaonyesha kwamba Yeremia mpaka anaitwa alikuwa kati ya miaka 17 mpaka 20. Na wengi wana comment ile ya mwaka wa 20 kwa kuhusianisha kipindi alichozaliwa mfalme Yosia na kipindi alichozaliwa Yeremia, kwamba Yeremia alizaliwa siku moja na Yosia, mwaka mmoja. Alafu Yosia yeye akaanza kutawala akiwa na miaka 8. Mwaka wa 13 akiwa anatawala ndipo Yeremia akaitwa kuwa nabii. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa ukikalkuleti unagundua Yeremia naye alikuwa na miaka 20 wakati anaitwa kuwa nabii. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Anaitwa kuwa nabii. Na kwa nini ilikuwa sio rahisi kumkubalia Mungu kwamba mimi siwezi, mimi ni mdogo? Kwa nini? Kwa sababu Yeremia hakulelewa pale Jerusalem. Baba yake alikuwa ni kuhani na anaitwa Hilkia. Alikuwa kwenye mji mdogo unaitwa Anathoth, na ule mji ulikuwa pembezoni kaskazini mwa Jerusalem. Na ule mji ukiufuatilia utagundua kwamba ule mji ulikuwa ni mahali ambako pembezoni mwake kuna vijiji. Vijiji vile watu walikuwa wanatupwa wakikufanya kosa, kama yule Sadoki alipofanya kosa, yule kuhani mkuu alitupwa kwenye hivyo vijiji. Yaani ilikuwa ni maeneo ambayo ni kama visiwa. Mtu akifanya kosa, mfalme anapomwadhibu kama hatamuua, anamtupa kwenye vile vijiji alafu anamfungia. Kwa hiyo Yeremia amezaliwa kule kwenye hambo, tunazungumza kwenye mazingira ya unyonge unyonge mepesi. Kwa hiyo anakutana na Mungu. Kwanza ni mtu asiyejiamini. Kwanza ni mtu ambaye hana ujasiri. Kwanza ni mtu ambaye hakutarajia kwamba Mungu anaweza kumpa jukumu kubwa namna hii. Na ndio maana haikuwa rahisi Yeremia kumkubalia Mungu. Lakini ile sauti ilipokuja, Wakaanza conversation na Mungu, mabadiliko yakaanza taratibu. Wakati Yeremia anaendelea kubishana na Mungu, Mungu unajua alichofanya, aligundua kabisa huyu kuna shida. Biblia inasema alimgusa kinywa chake, alafu akatia neno. Maana yake wakati wanafanya conversation, na utaona watumishi wengi walioitwa kwenye Biblia, udhaifu mmoja wao walioshughulikiwa nao ni udhaifu unaotoka kwenye vinywa vyao. Na utafuatilia mpaka kwenye kizazi chetu, watumishi wengi utasikia wakikutolea ushuhuda. Moja ya eneo ambalo Mungu ameshughulika nao sana ili kuwasaidia ni eneo la vinywa vyao. Kwa sababu vinywa vinadanganya, vinywa vinasema uongo, vinywa vinafaa. Kwa Mungu akitaka akutumie na uwe genuine, lazima cha kwanza anachoshughulika nacho ni mdomo wako. Ukiona mchungaji anachunga kundi limekaa na umoja, ujue Mungu ameshughulikia cha kwanza mdomo wake. Kwa sababu mdomo wake usipopona kundi haliwezi kuwa na umoja. Wangapi wananielewa? Mwalimu, nataka kusema nini? Angalia ninapomalizia. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupa utangulizi unielewe. Angalia. Jambo la pili ambalo limebebwa, najaribu kuongea haraka haraka. Jambo la pili ambalo limebebwa kwenye ndani ya sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu imebeba utambulisho. Jambo la pili lililobebwa ndani ya sauti ya Mungu ni maelekezo au maongozi binafsi. Maelekezo au maongozi binafsi. Haleluya, watu wa Mungu. Maelekezo na maongozi binafsi. Hiyo utaipata kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Jambo la tatu, hayo yote tutakuwa tunayaongea huko mbele, kwa sababu wengine kinachowasumbua kwenye maisha yao tu ni ile kutojijua kwamba mimi ni nani, lakini maelekezo gani Mungu amenipa kwenye maisha yangu ambayo kwayo natakiwa kuishi. Hata kwenye utumishi hakuna kitu kinaweza kukutesa kama hicho. Amen, amen. Jambo lingine haraka haraka, jambo lingine lililobebwa ndani ya sauti ya Mungu, nimezungumza maelekezo, maongozi binafsi. Jambo la tatu ni maono. Sema maono. Na hapo ndio patakuwa na kazi tutakapokuwa tunaendelea mbele. Jambo la tatu ni maono, ufunuo, picha. Maono, ufunuo, stroke, unaweza ukaandika picha. Tutalieleza mbele ya safari. Jambo la nne lililobebwa ndani ya sauti ya Mungu ni makatazo. Makatazo ndani ya sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu sio kila siku itakutia moyo tu. Kuna siku itakukatalia, itakuwekea discipline, itakuwekea mipaka. Kuna vitu unatakiwa kufanya na vitu vingine hutakiwi kufanya. Jambo la ngapi ninaenda? La tano, sauti ya Mungu imebeba nguvu ya uumbaji, na hii tutaizungumza sana, na utaona baadhi ya vitu vikiwa vinaumbika. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imebeba nguvu ya uumbaji. Sauti ya Mungu imebeba nguvu ya nini? Uumbaji. Jambo la ngapi tunaenda? Jambo la sita, sauti ya Mungu imebeba baraka. Mungu nibarikie, nibariki. Jifunze kujua sauti ya Mungu na kuisikiliza. Baraka hautaomba, ila baraka zitakutafuta. Unanielewa ninachosema? Baraka zina tabia ya kutafuta watu. Unaweza ukaomba na usizipate, lakini kuna mtu hajaomba na akazipata. Jambo lingine haraka haraka, sauti ya Mungu imebeba nini? La mwisho. La ngapi hilo? La saba, si ndio? Jambo la saba, na hili ndio la muhimu ambalo litakuwa na maombi ya deliverance mengi sana, mengi. Na wewe mwenyewe utashangaa kwamba mwalimu, hii kitu gani? Sikiliza, sauti ya Mungu imebeba roho. Sauti imebeba roho. Sauti ya Mungu imebeba roho wa Mungu ndani yake. Unasema sasa mwalimu, itakuwaje na deliverance? Maana yake sauti yoyote iliyowahi pata nguvu kwenye maisha yako ilifungua mlango wa roho nyuma yake. Mwalimu, sasa nitajuaje kwamba nina sauti nyingine nyingi ndani yangu? Nitakapokuwa na kufundisha chaneli za sauti ya Mungu. Kwa sababu mwingine anauliza hapa, mwalimu, sasa sauti imebeba nguvu ya namna hiyo, sasa nawezaje na mimi naweza kusikia sauti ya Mungu? Ndio maana semina hii imekuja. Yaani wengine ukifika kesho na wengine saizi ukitoka, au mwingine ukianza kesho, kesho kutwa uanze kusikia mwenyewe kwamba sasa ninasikia sauti ya Mungu.
Mwalimu, ninawezekana. Wengine unasikia, ila kwa sababu hukuwa na ufahamu na uelewa, utakuja kujua kumbe Mungu alikuwa akiongea na wewe na ulikuwa huelewi kuwa ni Mungu. Baada ya kujifunza channel. Channel kwa Kiswahili tunasemaje? Njia, eh? Njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita ni njia zipi? Wakati Musa anataka kumjua Mungu, alimwambia nifundishe njia zako ili nipate kukujua. Ukitaka ujue sauti ya Mungu, lazima ujue njia zake. Sauti ya Mungu inapita wapi? Haleluya. Sasa nisikilize, kwenye roho, katika mabano unaweza ukaweka nguvu. Roho katika mabano unaweza ukaweka nguvu. Nguvu. Ukisoma Ezekiel ile sura ya kwanza mstari wa 28 na sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili, ndio namalizia hapo. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 28. Utaona baada ya Ezekiel kuona yale maono ya Mungu, Ezekiel kuona yale maono ya Mungu, unajua kitu gani kilitokea? Ukisoma kwenye Biblia Ezekiel ile sura ya kwanza mstari wa 28 anasema kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Usije ukasahau hapo. Akasikia sauti ya nani? Ya mmoja anenaye. Sura ya pili mstari wa kwanza anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Mstari wa pili anasema naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Yaani aliposikia sauti ya mmoja anenaye, afu wakati anasikia sauti ile, sauti inamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitanena na wewe. Anasema nilipokuwa nasikia hivyo, ile roho ikaniingia, alafu ikanisimamisha, ndipo nikasikia yule aliyenena na mimi. Unaelewa hiyo kitu? Manake ile sauti ilipokuwa inasema naye, wakati anakazania kuisikia, Biblia inaonyesha kuna roho ilikuwa nyuma ya sauti. Anasema ndipo ile roho ikaniingia, ikanisimamisha. Na ndio maana nikakwambia sauti ya Mungu imebeba roho. Unisikilize, fuatilia watu wanaosikia sauti ya Mungu genuine. Moja ya kitu atakwambia, anakwambia kila nikisikia nasikia nguvu kuongezeka. Kila nikisikia nasikia kitu fulani tofauti ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu ile sauti imebeba nguvu, ile sauti imebeba roho wa Mungu nyuma yake. Haleluya. Sasa shida iko wapi? Shida iko hapa. Kama huna nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu, maana yake kuna sauti huwa unazisikiliza. Sasa zile sauti ambazo huwa unazisikiliza nazo zimebeba roho. Zimebeba roho nyuma. Kwa mfano, kama ukisikia sauti ya shetani iliyobeba roho ya mauti, jambo la kwanza utakaposikia ile sauti, kinachotokea ndani ya mtu akisikia ile sauti immediately, iwe amesikia kwa njia ya ndoto, iwe amesikia kwa njia ya mtu, iwe amesikia kwa njia ya mawazo, cha kwanza kinachomwingia ndani ya moyo wake, cha kwanza hofu. Na ile hofu inakuwa ni hofu ya mauti. Alafu ile hofu ikishaingia inamkaribisha rafiki yake anaitwa roho ya mauti, inamwingia ndani. Lakini kilichotangulia voice, sauti. Na utanielewa wakati nitakapokuwa nakufundisha channel ya hizo sauti. Mwalimu, kwa nini umetupa msingi huu? Ili nikuonyeshe, kwa sababu wengine ukimwambia nguvu ya sauti ya Mungu atasema ah, ndio somo gani hili? Nisikilize. Usifikiri ni somo tu la kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti. Sikiliza, huku ndani Kuna kujaa roho huko ndani, kuna deliverance. Na utakuwa unaona kitakachokuwa kinatokea hapa. Kitatokea kitu gani? Kwa sababu kuna watu wamesikia masauti mengi. Yaani hali ulionayo kiroho wewe ni matokeo ya masauti uliyosikia. Kwa sababu kuna sauti tena chaneli nyingi ambazo shetani anatumia watu unaoamini wewe. Kwa sababu mtu ni channel ya sauti. Ndio maana kuna aina ya watumishi wamebeba sauti ya Mungu na kuna aina ya wanadamu wamebeba sauti ya shetani. Akiongea sio yeye, anayeongea ni shetani ndani yake. Jesus. Na kuna aina ya watumishi akizungumza sio yeye, ni Mungu anazungumza ndani yake. Sasa mwalimu, inakuwaje? Kasome kitabu cha Ezekiel 36 na 37. Mungu anamwambia Ezekiel, itabirie hiyo mifupa. Uiambiaje? Uiambie Bwana Mungu asema. Maana yake kwa lugha nyingine aliyekuwa anasema pale sio Ezekiel, ni Mungu anaongea ndani ya Ezekiel. Ile ni voice of God, lakini imetumia channel gani? Ya Ezekiel. Mtu anaitwa Ezekiel. Kwa hiyo anapozungumza anasema iambie Bwana Mungu asema, Bwana Mungu asema, Bwana Mungu asema. Maana yake sio mimi Ezekiel ninasema, lakini ni Bwana Mungu anasema. Kwa lugha nyingine, mimi Ezekiel nimebeba sauti, sio sauti ya mwanadamu, bali sauti ya Mungu. Ndio maana ilipotoka kwenye kinywa cha Ezekiel, mifupa iliyokauka ikawa rais, ikawa jeshi kubwa. Kwa nini? Imebeba nguvu ya uumbaji ndani yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, unaelewa wewe? Amesemaje? Umeelewa nguvu ya sauti ya Mungu? Mimi mwalimu sielewi elewi hivi mambo ya maono, mambo ya mafunuo. Sauti ya Mungu inapokuja ndani imebeba maono, imebeba mafunuo, na utaona nitakavyokupitisha kwenye Biblia. Na kuna aina ya watu ukitoka kwenye semina hii, hata kama ulikuwa unajiona wewe ni wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Mungu hajaiandaa hii semina uwe wa kawaida. Mimi nakwambia kuna issue unaziona kwenye familia zako ni ngumu. Listen, baada ya hii kitu, baada ya hiki chakula ukitoka wewe, nisikilize. Hatujaja hapa kukutana ili tujaze semina, tuongee, alafu tuseme tu pokea kwa jina la Yesu, tuombeombe tu tuondoke. Kuna watu hapa mnatakiwa kutengenezwa mbebe sauti ya Mungu mpaka kwenye familia zenu. Kuna mambo kwenye familia na kwenye koo mnazotokea, hakuna mtu wa kuyatengeneza isipokuwa wewe. Na wewe huwezi kuyatengeneza kwa kuwa na brabra na brabra tu mdomoni kwamba ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu. Hapana. Hapana. Lazima ugeuzwe kuwa mtu mwingine. Na ndio sababu ya semina hii kuwepo. Semina hii haijaletwa hujifunzi nguvu ya sauti ya Mungu alafu ubaki pale pale. Haiko kitu cha namna hiyo. Nisikilizeni watu wa Mungu, nasema hivi, hakuna kitu cha namna hiyo kwamba ujifunze nguvu ya sauti ya Mungu na habari ya mabadiliko alafu wewe uje siku ya kwanza, ya pili, alafu ubaki pale pale. Haiko hicho kitu, hakipo kitu cha namna hiyo. Na ndio maana nakwambia kwa ujasiri. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu Roho Mtakatifu amenithibitishia hili, sio mara moja wala sio mara mbili, zaidi ya mara mbili. Na kwa nini anataka kufanya kitu cha namna hiyo? Kwa sababu ya nyakati tulizonazo. Kwa sababu nyakati tulizonazo zinahitaji aina ya watumishi ambao sio wanaongea ongea tu bra, wanazungumza vitu vinaumbika, wanaongea wamama, wanawake ambao kwenye familia zao wao ndio watakuwa key, watakuwa funguo za watoto wao, funguo za watoto wao. Zikitokea sauti duniani kwamba dunia imepoteza mwelekeo, sijui watoto watakuwaje, huyu mama anasimama anasema, ndani yangu nimebeba sauti ya Mungu aliye hai. Kama kuna watoto wanakwama, lakini sio waliopita kwenye tumbo langu, mimi hawatakwama. Alafu anasema ninatamka katika jina la Yesu, mtoto aitwaye fulani, hapo ulipo geuka. Alafu mtoto anageuka. Kwa nini? The power of voice, nguvu ya sauti iliyoko ndani. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana nimekujengea huu msingi mwanzoni ili uweze kuelewa tutakakokwenda. Na tutakapokuwa tunafanya maombezi, nimejaribu kukugusia hivi ujue Kwamba huku ndani kuna maombezi, kuna maombi na maombezi, lakini kutakuwa na nguvu ambayo Roho Mtakatifu ataiachilia, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yako wewe. Sema kwa ajili yangu mimi. Sema kwa ajili yangu mimi. Bwana asifiwe. Na ndio sababu kwamba kama hujaokoka, kuokoka it is not an option. Kuokoka itakuwa lazima, kwa sababu hii sauti utakayokuwa unaisikia ndio itakayokuvuta yenyewe kwamba sasa unamtaka Yesu wewe. Sasa unatakiwa kutengeneza mambo yako. Sasa Yesu anatakiwa kuingia ndani yako. Wala hutasema niokoke au nisiokoke, nimkubali, kwa sababu wewe umeitaka sauti, na hii sauti haiwezi kukuingia ndani yako ikakuacha. Mnafikiri nakutania, kamuulize yoyote kwenye Biblia ambaye sauti ilimjilia, hakubaki salama. Kila iliyemjilia ilimgeuza kabisa. Ilibadilisha mitazamo, ilibadilisha misimamo, ilibadilisha maisha yake. Na hili ndilo jambo, na hii ndio ajenda ya kifalme kwenye semina hii ya mwili wa Kristo. Na ninakutangazia kwa sababu mbingu zinasikia na kuzimu nako wanasikia kwamba hii ndio habari njema ya semina hii. Utaijua sauti ya Mungu, utafunguliwa, lakini utapokea mwongozo wa kimungu kwenye maisha yako. Hautakuwa tena na ule ubabaishaji wa kusema sijui mimi ni nani, sijui mimi nikoje. Hujawahi kutana na watu na wengine mko hapa, sijielewi elewi mwalimu, yani mimi sijielewi, yani mimi sijielewi, sijui nimeokoka, sijui sijaokoka. Hayo maswali yote lazima yaishe kwenye semina hii, na ndio maana nimekusisitiza. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana nimekusisitiza usikose kwenye semina. Waweza Bwana, waweza Bwana milele. Simama kwa miguu yako, simama. Kuna mmoja alikuwa anaona muda, anasema mbona muda umeenda, saa 12 na dakika 2, muda haujaenda. Tunamaliza. Unajua saa hizi tuna kizazi cha chap chap, mahubiri chap chap, maombi chap chap, tuimbe chap chap, kila kitu chap chap. Kwa Mungu haiko hivyo. Kamuulize Ibrahim, alisubiri. Mungu amemwambia leta sadaka, Ibrahim amepeleka, alafu anasubiri kwa sababu hakuna chap chap. Sasa ukiwa umesimama hivyo, naomba unisikilize ili tuombe. Wangapi wamesoma habari za Ibrahim? Wanamfahamu Ibrahim? Umewahi soma habari zake? Mwanzoni alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abraham. Kwenye Mwanzo 12 aliitwa atoke katika nyumba ya baba yake na katika nchi yake, aende mpaka nchi ambayo Mungu atamwambia, na huko ndiko atambariki, atamfanya jina kubwa, sijui na nini na nini. Ibrahim akatii, wakati anaitwa Abraham akatii, si ndio? Akaendelea na safari. Mungu akawa anamtokea. Mwanzo 12 mwishoni kule kuna njaa ilimkuta. Mwanzo 13 anakutana pia na maswaiba mengi mengi. Mwanzo 14, so naifahamu Mwanzo 14? Bwana asifiwe. Anaendelea na safari. Mwanzo 15 Mungu akaweka agano na Ibrahim alipomwambia niletee sadaka, akaweka agano naye. Na ukisoma 15 mstari wa 19 ule wa 18, 19 na 20 hadi 21, Mungu akaweka agano na Ibrahim. Mwanzo 16, kumbuka kote huko kwenye Mwanzo 12, 13, 14 sauti ya Mungu inamuongoza. Mwanzo 16 kwenye ile mstari wa kwanza na wa pili, Sarai alikuwa anaitwa Sarai, alikuwa hazai. Alafu Sarai alikuwa na mjakazi anaitwa Hajiri, tena kijakazi alikuwa ametokea Misri, Biblia inasema. Sarai akamwambia mume wake Abraham, akasema ingia kwa kijakazi nipate mtoto. Mungu amemwahidi kwenye agano kwamba nitakupa uzao kwenye ile Mwanzo 15. Tena Abraham Mungu alimwambia toka nje, akaona nyota za angani, akaona, na wakati ule ana mawazo kwamba Mungu atakaye nilisi ni huyu mtumwa wangu. Akasema hapana, nitakupa uzao, toka nje uone. Akasema nitajuaje kwamba jambo hili litakuwa? Nitajuaje? Mungu akamwambia leta sadaka. Akaleta sadaka.
Mungu akamwambia, akasema, nimeweka agano na wewe, uzao wako utamiliki nchi hii, lakini utaendwa Misri, utakaa miaka 400. Baada ya hapo nitawafuata na kuwarudisha katika nchi hii. Sura ya 16, Abraham anasikia sauti ya Sara, amesahau sauti ya Mungu. Aliposikia sauti ya Sara, Biblia inasema hivi, Sara anamwambia mume wake, ingia, ingia huku, pata mchepuko. Yaani mwanamke anamshawishi mume wake ambaye ni mtumishi apate mchepuko. Lengo ni nini? Wapate mtoto. Na kipindi kile ulikuwa ukiwa na mjakazi, naye ni mali yako. Kwa akizaa mtoto unamchukua naye anakuwa wa kwako. Biblia inasema akaingia. Alipoingia, sauti ya Mungu ikakoma tangu siku ile. Safari haikuendelea. Kwenye Mwanzo 16:16, Abraham anazaa mtoto anaitwa Ishmaeli akiwa na miaka 86. Abraham. Kwa lugha nyingine, mimba itakuwa iliingia akiwa na miaka 85. Mtoto anazaliwa Abraham akiwa na miaka 86. Mwanzo 16:16. Alafu Abraham akajenga hema, safari imekoma. Kwa nini? Amekaidi sauti ya Mungu, akamsikia mke wake. Kwa hiyo hana tena ile continue, akastaki, hatua zisongi mbele, akabakia pale pale. Biblia inasema hivi, ilipita miaka, kumbuka na miaka 86 mpaka ilipofika mwaka 99, mwaka wa 99 wa Abraham. 15 years, miaka 15 baadaye, Mungu anamtokea kwenye sura ya 17. Anamwambia Abraham, we uende mbele yangu ukawe mwaminifu. Kwa lugha nyingine maana yake nini? Alikosa uaminifu. Alafu akamwambia hivi, nitafanya agano na wewe. Ungemuuliza Mungu, mbona ulifanya agano la kwanza? Abraham alivunja agano la kwanza. Abraham aliposikia nitafanya agano na wewe, Biblia inasema hivi, akaanguka kifudifudi. Hivi unaelewa? Maana yake ni kama anasema ya, I missed you so much. Sauti yako nilikosa miaka 15, umenirejea tena, umenirudia tena Mungu. Unajua alipoanguka kifudifudi, ishara ya kunyenyekea, kupondeka, lakini toba kwamba Mungu, wewe Mungu. Yule mzee ana miaka 99 alianguka kifudifudi. Nini? Kwa sababu alipopoteza sauti ya Mungu na maisha yake yalikoma. Ishmaeli amempata, lakini maisha yalikoma. Mungu anaweza akakuonyesha kuwa na kampuni, ukapita njia zako kupata kampuni, ukasahau kupita njia za Mungu. Utapata kampuni ambayo ni Ishmaeli, lakini sio Isaka. Na ukimpata kampuni ambayo ni Ishmaeli, sauti ya Mungu itakoma, na hata hiyo kampuni itakuzofisha, itakuharibu, itakuchakaza. Ndio maana mtu alionyeshwa kabisa, Mungu anamwambia nataka nikupe duka, akashindwa kufuata njia za kupata mtaji, akapita kona kona zake akapata mtaji, ameanzisha lile duka, lakini ni Ishmaeli sio Isaka. Toka apate lile duka, Mungu alinyamaza. Hakuna hatua Mungu anaongea naye, amenyamaza. Na aliponyamaza, anafurahia kuwa na Ishmaeli, lakini hana maisha ya kimahusiano yeye na Mungu. Ukienda mbinguni uje ukamuulize Ibrahim, ulikuwa na hali gani? Atakwambia never miss the voice of God. Umewahi kujiuliza manake hali tunazolialia hapa ni kwa sababu sauti ya Mungu haijapata nguvu kwenye maisha yetu. Ikipata nguvu, mama yangu, hautalia, hautalia. Kwa sababu hata kama ukilala njaa, ile sauti itakwambia it is not forever, ni leo tu. Alafu inakuletea angalia miaka ijayo, angalia unavyokuwa, angalia. Ikikuletea namna ile, unajikuta umeshiba wakati umekula ugali na Chinese isiyokuwa na chumvi. Alafu unasema nimeshiba kabisa kwa sababu ninaona miaka ijayo imejaa utele. Hautababaika, hatua zako utakuwa unatembea kwa tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu unaona future. My Lord, kuna watu wanakuona wa kawaida kwa sababu hawajui process inayofanyika mahali wasipoona.
Ndio maana kuna watu ukisalimiana nao hata wakikudharau, ikiwa una uhakika nguvu ya sauti ya Mungu iko ndani yako, na kwenye semina hii, kwa sababu Mungu atairudisha hiyo sauti, hakikisha hata wakikudharau tabasamu tu, kwa sababu Mungu anachofanya kwako wao hawakioni. Aya. Kama ungemkuta Ibrahim mwaka wa 90, ungemuuliza Mungu aliyekuwa anaongea na wewe yuko wapi? Angekwambia toka nilivyomsikia nikiwa na miaka 84 sijamsikia sasa, ni miaka 6 imepita. Alafu ungemwambia Ibrahim, wewe Mungu amekutelekeza, angeishia kukuona na iliyokuwa inanipa matumaini, ile sauti iliyokuwa inanionyesha kwamba hata kama ninatukanwa lakini Mungu yuko pamoja na mimi, hiyo sauti imekoma. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kuvurugika. Lakini sauti ya Mungu iliporejea kwa Ibrahim, alikaa mwaka mmoja tu, Isaka akatokea. Mwanzo 18, Mungu anamjia Ibrahim, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Mwanzo 19, 20, 21, Ibrahim alishapata mtoto. Kwa baada ya mwaka mmoja tu Ibrahim akapata mtoto. Kuna vitu vinaweza kuchelewa miaka mingi, lakini sauti ya Mungu ikirudi, inarudi na nguvu ya urejesho na kila kitu kinachotokea. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo kama umepoteza sauti ya Mungu, hii semina Roho Mtakatifu ameileta, hiyo sauti itakuwa halisi ndani yako. Hautakuwa struggle. Dakika moja, funika macho yako. Heli ni jina, heli ni jina, heli ni jina, heli ni jina, heli ni jina.
Vyote ninavyovisema hauwezi kuvipokea kwa sababu tu una haki fulani, lakini neema ya Mungu inaweza kukusaidia kupokea kabisa. Unahitaji neema ya Mungu, mtu wa Mungu. Na hiki ndicho ninachosikia ndani ya moyo wangu, neema ya Mungu. Unaweza ukawa na shauku kubwa na kiu kubwa kwamba Roho Mtakatifu, nijalie na mimi, nijalie na mimi nipokee hiyo sauti, ili hivyo vilivyobebwa ndani yake viwe halisi kwenye maisha yangu. Lakini bado ikawa ngumu sana. Haupokei kwa sababu eti unaweza kufunga siku 20 kaenda mlimani. Hapana. Njia ya kwanza ni kumkubali Yesu kwanza kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni kunyenyekea kwake na kuhitaji neema yake, kwamba Mungu nipe neema, nipe neema na mimi, nipe neema. Paulo anasema sio mimi, ila ile neema, neema yake ndiyo iliyonifanya hivi. Neema yake, neema yake ndiyo, neema yake pamoja na mimi ndio iliyofanya nikafanya kazi kuliko mitume wote, japokuwa sikustahili kuitwa mtume. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza kukusaidia kupokea hiki ninachosema. Na Mungu huwa halitumi neno likamrudia bure. Nilikuwa nasikia moyoni nikwambie tu mshukuru Mungu alafu twende. Lakini hapana, unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu inaweza kukuwezesha kupokea hiki ninachokisema. Iwe juu yako. Unahitaji kuomba neema ya Mungu. Hebu fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ongeza kinanda kidogo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Nimesikia neno lako, ninanyenyekea kwako. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, ninanyenyekea kwako jioni ya leo. Ninakuhitaji kwa upya kabisa. Ee Roho Mtakatifu, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako ya kuniwezesha, ya kuniwezesha kupokea sauti yako, kuelewa sauti yako, kubeba vilivyoko ndani ya sauti yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, jioni ya leo ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako ya kuniwezesha, ya kuniwezesha kupokea sauti yako, ya kuniwezesha kuelewa sauti yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, finyanga moyo wangu, finyanga moyo wangu, finyanga moyo wangu, finyanga moyo wangu, finyanga moyo wangu. Ondoa mapokeo, ondoa mapokeo, Ondoa mapokeo, ondoa mazoea ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, ninaomba jioni ya leo uniongezee neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe, omba mwenyewe dakika moja, omba mwenyewe, omba mwenyewe, paza sauti yako, simshangae jirani yako. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Karabashanda rabakorabasi. Omba mwenyewe, omba mwenyewe. Mungu ria hai, Mungu ria hai, Mungu ria hai. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ile neema iliyofunuliwa kwa wengine ifunuliwe na kwa kila mtu aliyeko hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba mbele za Mungu, mtu wa Mungu, omba kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo neema inapofunuliwa, hiyo neema inapoachiliwa, omba mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba neema, neema yako tu Bwana, neema yako, neema yako, neema yako inisaidie, neema yako inisaidie. Kuna hatua ninahitaji kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye utumishi wangu, kwenye huduma yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema yako, hiyo neema yako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Karabashandarabakorabasia rindo riandarabakora rikakanda rabasanda, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana tunaomba, e Bwana tunaomba, e Bwana ninaomba, e Bwana ninaomba, e Bwana ninaomba, kila sikio lililosikia na kila moyo uliopokea neno hili katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Umesema kila aliye na kiu na aje kwako Bwana. Wewe usiyekuwa na upendeleo, ninaomba jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya kwanza Bwana, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema yako, hiyo neema yako Bwana, katika jina la Yesu, neema ya kutuwezesha, neema ya kumwezesha mtoto wako huyu, mtumishi wako huyu, hiyo neema ya kumwezesha kupokea, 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 kupokea sauti yako. Amesikia sauti nyingi, saa imefika, majira ndiyo haya, saa imefika, haya ndiyo majira ambayo sauti yako, sauti yako Bwana, sauti yako, sauti yako Bwana, sauti yako, sauti yako, sauti yako inatakiwa kupenya kwenye huo moyo, kwenye huo moyo wake. Jifunue ndani yake, jifunue ndani ya moyo huu, jifunue Bwana, jifunue kwa upya kabisa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus, Jesus. Endelea kidogo ndio tunamaliza. Jesus, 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 Jesus. Ona kama vile umesimama mbele za Mungu peke yako, na hili ni hitaji la moyo wako, kwamba neema ya kukusaidia kusikia sauti ya Mungu, kuipokea sauti ya Mungu ndani yako, neema ya kukusaidia Kupokea hayo maono. Ona kama vile umesimama mbele za Mungu, wewe peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, kwa kuwa kila kikwazo ambacho kimekuwa kikizuia usiwe na uwezo wa kusikia, hicho kikwazo kinatakiwa kuanguka. Hizo ngome za fikra, hizo ngome zilizojengwa ndani yako zinatakiwa kubomoka, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, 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 kwa Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu bomoa, bomoa kila kikwazo ndani yako, bomoa kila ngome, bomoa kila ngome za fikra na mawazo. Dakika moja, omba, omba hilo ombi, omba hilo ombi. Hakuna anayekuombea, omba hapo hapo, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Mwalimu, mbona mimi sijui kuomba? Mwambie Yesu, ninakataa kila kikwazo ndani yangu kinachozuia, hata kama hujaokoka, sema kinachozuia nisiokoke, ninakikataa. Nahitaji kuona Bwana ukinifungua. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. Kuna jambo analitengeneza saa hii. Kuna jambo analifanya. Kuna jambo analifanya. Nenda mbele za Mungu, usitoke, usiogope. Nenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Siku ya leo unaomba mwenyewe, omba. Toa sauti yako. Sauti yako ni silaha kwenye ulimwengu wa roho. Toa sauti yako. Nenda mbele za Mungu. Kuna jambo linafanyika. Nenda mbele za Bwana. Kuna jambo linafanyika. Ndio, ndio, ndio. Nenda mbele za Bwana. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika saa hii. Kuna jambo linafanyika. Hata kama hujui kuomba, ndio mara yako ya kwanza, mwambie Yesu, fungua, fungua moyo wangu. Fungua moyo wangu, fungua moyo wangu. Wewe mwambie tu hivyo. Mwambie tu hivyo, mwambie, mwambie. Mwambie unasema sijui kuomba. Wewe mwambie Yesu, fungua moyo wangu. Dakika moja, dakika moja sasa hivi. Omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Kuna wepesi unaingia ndani yako. Kuna hali inakutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wepesi unaingia ndani ya moyo wako. Kuna wepesi unaingia. Ile hali ya kujikatia tamaa na kukata tamaa kwa ajili ya Mungu aliye hai, oh, inaondoka ndani yako. Kuna wepesi unaingia. Kuna wepesi unaingia. Kuna tumaini jipya linachipua kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana tena kutembea na Mungu aliye hai. Hata kama ulisikia sauti nyingi na shetani alikuwa amekukatisha tamaa na kukuvunja moyo, kuna mbegu mpya ya tumaini ndani yako. Omba mbele za Bwana, mwambie inawezekana tena. Omba mbele za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu.
Hiyo hali, huo uzito unatoweka. Jesus name. Hiyo nguvu inayopinga ndani ya moyo wako inaondoa, inaondoa. Jesus name. Inaondoa huko ndani. Huo mzigo hautakuwa ndani yako tena. Yes. Jesus name. Hautakuwa ndani yako tena. Yes, yes. Hizo sauti adui aliyokuwa anasema kwisha habari, mianzo mipya inaanza kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Yes, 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 yes.
Jesus name. Jesus name. In Jesus name.
Kuanzia sasa kila kitu kinafufuka ndani yako, mtu wa Mungu. Jesus name. Yes. Jesus name. Yes. Na nguvu za giza zisipate mpenyo kwenye maisha yako. Hivi ninavyozungumza, nazungumza na ulimwengu wa roho wa maisha yako.
Hakuna kuwekewa kikwazo. Yes, in Jesus name. Huo unajisi unatoka. Toka! Jesus name. Yes. Yes, mshike kifuani. Weka mkono wako kifuani hapo. Jesus name. Anafunguka huyo binti. Weka kifuani. Jesus name. In Jesus name. Kwa jina la Yesu aliye hai. Furaha iliyopotea itarejea kwenye maisha yako. Jesus name. Jesus name. Niwekee mkono wako kifuani kwa huyu binti, kwa huyu mama. Jesus name. Yes, ninakuombea kuanzia sasa. Hiyo njia uliyokuwa umepita, Mungu ni Mungu wa rehema. Yes, ni Mungu wa rehema. Simama, mshike mkono wako kifuani, mshike kifuani. Jesus name. Simwachie. Jesus name. Yes, imeshakuwa. Kijana, Jesus name. Receive. Yes. Kuanzia sasa hivi. Kuanzia dakika hii. Kuanzia sasa. Yes. Kuanzia sasa. Jesus name. Nguvu ipite ndani ya moyo wako kuanzia sasa ninapozungumza. Jesus name. Simama mahali ulipo, kule nyuma, kule nyuma ndio imeshakuwa hivyo. Imeshakuwa, mtumishi wa Mungu. Imeshakuwa. Imeshakuwa. Simama, simama. Funika macho yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Wewe ni Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima. Tunapokutolea sadaka hizi ukazipokee katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kile ulichofanya na ujumbe wako. Wabariki watu wako hawa, waende pamoja na wewe kwenye majumba yao. Katika jina la Yesu, nguvu yako iambatane na wao. Majeshi ya malaika waende pamoja nao. Uwe ni usiku wa baraka kwenye maisha yao. Wakuone tofauti na walivyozoea kukuona. Watokee kwenye vitanda vyao, watokee kwenye ndoto zao, watokee kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo jipya liumbike kwenye maisha yao. Imekuwa katika jina la Yesu. Uende ukamuone Bwana na kila mahali utakapokuwa usiku wa leo na nyumbani kwako. Katika jina la Yesu sema amen.